Kamata imekuwa kamata kweli kweli, imetoka kuwakamata wana East Africa ikawakamata mashabiki wote wa mziki mzuri kutoka barani Afrika. Right now imeingia mpaka Marekani huko inawakamata kamata. Ebane, msitue jirani yako, ndugu yako yoyote unayempenda na usiyempenda pia, adui yako. Kama unaona kuna mtu kakakaa kizembe hapo, alafu yuko karibu na wewe muda huu, mpige hata kibao alafu mwambie Middle Simba yuko behind the mic right now, na pia asipitwe na hiki ambacho tunakwenda ukizungumza this time. Hawezi kukurudishia, badala yake atakushukuru kwa kumkumbusha kuwa Middle Simba yuko near right now. Ebane, nadhani watu wote mnafahamu kwamba siku ya jana Diamond aliachia ngoma mpya. Ni ngoma ambayo naweza kusema alitoa kwa malengo maalum. Ni ngoma yenye challenge ndani yake iliyopewa jina la Kamata Challenge. So ngoma hiyo alitoa kwa malengo maalum, sidhani alikurupuka tu akaitoa ngoma ile. That's why mnaiona ni fupi fulani hivi, dakika 2 tu na sekunde kadhaa. Ni fupi kweli kweli, lakini alitoa maalum kwa ajili ya challenge ya Kamata Challenge aliyoianzisha yeye pamoja na madancers wake, watoto wa kike wa twerk na vitu vingine kama hivyo kwenye hiki kipindi cha Sama. Alitujuza pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla hata hajaiachia hiyo ngoma. So jamani, kuna watu wako very very strategic. Msifikiri watu wanakurupuka tu kuachia midude kama hii. Ni ngoma ambayo ina malengo yake maalum. Sasa huwezi amini ngoma hiyo right now, licha kukamata namba 1 kwenye charts mbalimbali za muziki kama huko Spotify wapi, lakini huwezi amini ngoma hiyo right now imeonekana kwenye zile billboard za Times Square, eneo moja maarufu sana la makutano duniani, na watu wengi wamelitungia AKA kama zote, AKA nyingi sana. Ni sehemu ambayo sisi wapenda burudani, watu entertainment tunaita ni kama entertainment center. Ukienda pale utakutana na billboard nyingi sana. Watu wanatangaza bidhaa zao, watu wanatangaza ngoma zao, watu wanatangaza sijui nini zao. Zamani eneo kama hilo tulikuwa tumezoea tu kuona matangazo ya album za kina Chris Brown, matangazo ya album ya za kina Drake, I mean, matangazo ya ngoma za kina sijui Cardi B, Nicki Minaj na watu wengine maarufu kutokea huko nchini Marekani. Ila right now huwezi amini hali imekuwa tofauti. Tulianza kuona baada ya Rayvanny kuachia albamu yake ya SFA Sound from Africa, ikawepo ikaonekana pale kwenye zile billboard, lakini Mbosso Khan pia albamu yake ya DOL, I mean Definition of Love, ikaonekana pia kwenye zile billboard za pale. This time around huwezi amini ni zamu ya Diamond Platnumz, na yeye sio album, yeye ni ngoma moja tu ambayo ni Kamata, imetangazwa, imeonekana ikitangazwa kwenye billboard za huko Times Square, New York nchini Marekani. Ni hatua kubwa kweli kweli kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na muziki wetu huu wa Bongo Flava. That's why nikawaambia kwamba kuna watu wako very very strategic. Msifikiri watu wengine wanakurupuka tu kuachia madude. Watu wanaachia ngoma wakiwa na target zao. So hii ngoma, I mean hiyo challenge yake aliyoianzisha Kamata Challenge, na imani kabisa itafanya vizuri sana. Watoto wa kike watatwerk sana cause ni ngoma ambayo mtoto wa kike akisikia lazima kidogo atingishike, alafu atukamate watoto wa kiume. Kama unavyoona hiyo ni video inayoonyesha albamu hiyo ikitangazwa kwenye billboard za huko Times Square, New York nchini Marekani. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti baada ya ngoma yake hiyo kutangazwa kwenye billboard za huko Times Square nchini Marekani, New York, katikati kabisa pale sehemu ya makutano. Baadhi ya watu wamepatungia majina mengi sana. Wengine wanapaita ni the crossroads of the world, wengine wanapaita ni the center of the universe, wengine wanapaita ni the heart of the great white way, wengine wanapaita kwamba ni the heart of the world, kwamba ni sehemu ya moyo ya dunia kwa sababu inakutanisha watu wengi sana. Nikikwambia population ya hapo, ukiachilia mbali kipindi hiki cha corona kidogo, as you know, watu, mkusanyiko wa watu unakuwa ni mchache, watu wanaogopa kupata magonjwa na vitu vingine kama hivyo, lakini waga panakadiriwa kutembelewa na watu zaidi ya milioni 50. Narudia tena, panakadiriwa kutembelewa na watu zaidi ya milioni 50, na kila siku inadaiwa kwamba watu zaidi ya 330,000 lazima wapite pale. So ngoma ya msanii inapotangazwa pale ni rahisi sana kuonwa na watu kutoka huko nchini Marekani.
Na wengine ambao sio wa Marekani lakini wameenda nchini Marekani, sasa pale New York kutembea tembea na kushangaa shangaa. So Mange Kimambi right now akikatiza pale, lazima atamuona mtoto wa Tandale yuko pale, ngoma yake inatangazwa kwenye hizo billboard maarufu kabisa za sehemu maarufu hiyo Times Square nchini Marekani. Ebane, Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao. Akasema kwamba Kamata available globally now. Akaweka emoji ya dunia, alafu akasema kwamba waambieni sie ni Waswahili wale wale tu, waambie sie ni Waswahili wale wale tu, ila sio wanyonge tena kama walivyotuzoeaga. We Swahili Nation, we are Bongo Flava. Kamata challenge, kwamba waambie sie ni Waswahili wale wale tu, ila sio wanyonge tena kama walivyotuzoeaga. Jamani, tuambie kina nani? Tuambie kina Burna Boy, tuambie kina Wizkid, tuambie kina Davido, au tuambie kina Breezy, Chris Brown, au tuambie kina nani hao? Diamond anamaanisha tuambie kina nani? Waswahili right now wanaingia huko huko, hawana muda. Na habari njema ni kwamba right now Diamond Platnumz yuko nchini Marekani, tayari kabisa kujiandaa na tuzo kubwa kabisa za BET. Utolewaji wa tuzo za BET ni sherehe za utolewaji kumradhi, zinazokwenda kufanyika tarehe 28. Itakuwa majira ya saa ngapi hivi za East Africa? Saa 9 hivi za Afrika Mashariki. Tunasubiria kwa hamu tuone mwamba huyo kutoka hapa East Africa akichukua mzigo huo. Nitakuja na habari inayohusu tuzo hizo kubwa kabisa duniani za BET. Right now Diamond Platnumz amekwisha tia timu akiwa na meneja wake Babu Tale. Tumuombe heri mwamba huyu aweze kututoa kimasomaso akiwa huko nchini Marekani. Kuna utani hapa nimeuona baina ya Diamond pamoja na Salam. Diamond baada ya kuposti hivyo akaandika caption hiyo. Salamu akaja kumchokoza hapa kimatani akamwambia kwamba nunua Rolls Royce wewe, acha kuposti mabango. Salamu alikuja kumtania hapo kwamba nunua Rolls Royce wewe, acha kuposti mabango hayo sijui ya Times Square na vitu vingine kama hivyo. Diamond akaja kumwambia kwamba Salam, uwezo wa Rolls Royce na utoa wapi mie Sadala? Aliweka emoji za kucheka alafu akasema uwezo wa Rolls Royce na utoa wapi Sadala mie? Kumbuka tu mtu ambaye alimuita Diamond Sadala alikuwa ni ALIKIBA. ALIKIBA alimuita Diamond Sadala. So ni kama amelikubali lile jina la Sadala lakini kiutani. Unajua kipindi tuko wadogo, mtu akikutania jina alafu ukawa unachukia, basi watu watazidi kukutania zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ila mtu akikutania jina au akikupa jina la utani alafu ukalipokea in positive way, alafu ukalifanya kama utani pia, basi watu wanaacha kukutania cause wanaona kabisa wakuumizi. Nadhani ndio kitu ambacho Diamond Platnumz anajaribu kukifanya hapa. Anajaribu kumaanisha kwamba hajaumizwa sana na ALIKIBA kumuita Sadala, bali amefurahia tu na amechukulia kawaida. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz anakimaanisha hapa. Salamu alikuja akamwambia nunua Rolls Royce wewe, acha kuposti mabango. Diamond akamwambia uwezo wa Rolls Royce na utoa wapi Sadala mie? So hili ni kama jibu kwa ALIKIBA, anamaanisha kwamba amechukulia poa tu kuitwa Sadala na vitu vingine vingi ambavyo viliongelewa mitandaoni na mambo mengine mengi. ALIKIBA ni bingwa kutungia wasanii wenzake majina ya ajabu ajabu sana. Alafu huwa yanachekesha sana. Mfano aliwahi kumtungia jina moja Diva ambaye sasa hivi ni mfanyakazi wa Wasafi FM, akamuita Kigagula. Da. Right now amekuja na Sadala, mara sijui atakuja na nini. So ni bingwa kutungia wasanii wenzake majina ya ajabu ajabu kama hivi. Lakini Diamond hajachukulia ki serious hivyo, naye pia amechukulia kimatani, alafu amelirudisha kama lilivyo. Hebu niambie wewe, kipindi ukiwa mdogo watu walikutania, waliwahi kukutania jina gani? Mimi kipindi niko mdogo, kipindi niko kijana, kipindi niko mdogo jamani, kuna watu walishawahi kunitania, walinipaga jina moja hivi, sio vizuri kulitaja hapa, lakini mwanzoni nilimind, nilikuwa nakasirika kweli kweli, alafu kadri unavyozidi kukasirika wana ndo wanazidi kukuita. So ilifika muda nikaanza kucheka tu, akiniita nacheka na furahi. Nao pia wakaacha kuniita, wakaona kabisa yeye kumbe tunamuita imuumizi. Unajua utoto utoto ule. Hebu niambie wewe, kipindi uko mdogo, walishawahi kukutania kwa kukuita jina gani baya kabisa ambalo ulikuwa upendi na pengine baada ya muda ukachukulia it's a normal thing na ukalikubali, alafu mambo yakaisha? Utaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Hiyo ndo habari kubwa, ni moja kati ya habari kubwa, sio habari kubwa, ni moja kati ya habari kubwa siku ya leo. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.